Asante. Kwa jina naitwa Ndonge Saidi Ndonge, ni mkurugenzi wa watu wenye ulemavu taifa, chama cha AAFP, Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima, mabadiliko ni lazima, lakini vile vile ni mweka hazina wa chama taifa. Ndugu zangu, leo nataka niongelee kuhusu siasa za Tanzania na watu wenye ulemavu. Kwa nini nimesema hivyo leo? Nimeona ili somo lifike kwa watu, na kwa sababu mimi ni spika wao, lazima nijulishe kwamba hali halisi ipoje, kwa sababu mimi nipo site kwenye hichi chama karibuni miula mitatu miwili sasa, nashiriki shughuli za siasa kila siku, naona changamoto za kisiasa, naona mafanikio, kwa sababu hatusemi tu kuna changamoto kubwa. Hata hivi nilipofika leo kuongelea jambo hili kupitia chama changu hichi cha siasa ni mafanikio, lakini hatuwezi kujivunia mafanikio haya kama ndo tumefika kwenye kilele cha mafanikio. Sasa watu wenye ulemavu tupo wanasiasa Tanzania hapa, tupo vyama mbalimbali, lakini kwa kiasi kikubwa wanaonekana wapo kwenye chama tawala CCM, wapo huko, lakini japokuwa hawajawekewa mfumo rasmi, hakuna jumuiya ya watu wenye ulemavu kwenye hicho chama kama kilivyo labda chama cha kwangu. Chama cha kwangu mimi kimejipambanua zaidi na kimekuwa kikijitoa kwa kweli, kwa sababu tangu niwepo hapa chaguzi nyingi nimeona watu wenye ulemavu wanashiriki. Mimi mwenyewe nimeshiriki 2015 nimegombea jimbo la Mbagala, lakini tulikuwa tena na mbunge mwenye ulemavu Tanga, tulikuwa tena na mbunge mwenye ulemavu mgombea naniu Musoma na sehemu zingine kadhalika. Lakini tena tulipotoka hapo tumeenda tena kwenye bunge, kwenye kugombea uspika wa bunge 2015 tulienda na mtu mmoja anaitwa Peter Sarungi, tumeenda pale akafanya vile ilivyo. Hii yote ni jitihada za viongozi, lakini tumeendelea hivyo 2020 mpaka inafika 2022 hivi. Mimi mwenyewe nilienda kuwania uspika pale Dodoma. Hiyo yote ni jitihada, ni utashi wa viongozi wangu wa chama cha AAFP. Bila ya utashi au kujitoa au kuamini tusingefikia hapa. Sasa watu wenye ulemavu tunapata changamoto kubwa sana kufanya siasa Tanzania, na tunapata changamoto hiyo kwa sababu hatuna mifumo rasmi inayotufanya watu wenye ulemavu tuperform, yani tufanye vizuri kwenye hizo siasa. Kwa sababu leo Ndonge nikigombea Mbagala, vigezo na masharti sawa na mbunge wa Mbagala ambaye cha urembo aloshinda, wakati mimi na mahitaji maalumu, yeye yupo comfortable. Kwa hiyo hiyo inatufanya tuwe na changamoto kubwa. Kama kampeni tuanzie saa 2 asubuhi mwisho saa 12 jioni. Mtu mwenye ualbino siwezi kufanya kampeni juani. Kwa hiyo fomu zinazotolewa zinatolewa fomu za aina moja, maandishi yote madogo. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinatufanya watu wenye ulemavu kuwepo katika changamoto ambazo hatuwezi kukabiliana nazo kwa 100% katika mambo ya kisiasa. Na hii inakuja kwa sababu, nirudie tena, kwamba hatujawekewa mfumo rasmi, mfumo ambao utamtambulisha mtu mwenye ulemavu kama yupo kwenye siasa na nini anatakiwa asaidike na kitu gani ambacho yeye mwenyewe anaweza kukifanya ili mradi tufike kwenye ngazi ya maamuzi. Na hiyo inatufanya sasa leo tuanze kufungua kinywa na tuanze kusema kwa upana zaidi. Kuna baadhi ya mambo bado hajaenda sawa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu zote wamefanya vizuri katika maeneo mengine ya ubinadamu kwa watu wenye ulemavu, lakini katika eneo la kisiasa ambalo eneo ambalo ndio linafanya mtu mwenye ulemavu au binadamu kufika katika ngazi kubwa ya maamuzi, bado tuna changamoto nalo, kwa sababu leo kwa jinsi ilivyo Kwa jinsi ilivyo, hatutegemei kuona mtu mwenye ulemavu anakuwa mheshimiwa rais wa nchi. Mtu mwenye ulemavu tunashinda kwa wingi katika vyeo mbalimbali. Mfano kwamba nimetembea tembea sana Tanzania, na kama itakuwepo TAMISEMI watanikumbusha kwa sababu hapo, lakini sidhani hata hapa Dar es Salaam kumuona mtu mwenye ulemavu mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini mpaka leo kwa kolamu nilokuwa nayo kwamba tuna kata 3,400, lakini tuna madiwani wenye ulemavu hawavuki 12, na hapo tumechanganyika na viti maalumu. Lakini tuna majimbo zaidi ya 264, au tuna wabunge kwenye Jamhuri ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano zaidi ya 300, lakini wapo wabunge wenye ulemavu watatu. Kwa hiyo hata kuitengeneza kwenye asilimia hiyo inakuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini hiyo yote kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mazingira rafiki, hakuna mazingira rafiki, kwa sababu watu wamekaa kwenye mawazo yao kuona mtu mwenye ulemavu sio kioo cha jamii, sio mtu ambaye anaweza kushika madaraka. Na watu wao kwa bahati mbaya zaidi sio wananchi wa kawaida. Kwa sababu nasema hivyo nina ushahidi. Ukienda kwenye ripoti ya kikosi kazi, wadau mbalimbali wamependekeza kwamba sheria ya vyama vya siasa namba 258 ifanyiwe marekebisho ili mradi watu wenye ulemavu waingie kwenye baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo hapa unapata picha kuona wananchi wanauelewa mkubwa kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo kukaa katika ngazi ya maamuzi, kuwa mwenyekiti wa mtaa, kuwa diwani, kuwa mbunge, kuwa waziri, kuwa rais. Lakini bado watu waliokuwa kwenye serikali wao mawazo yao yanafanya kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtu wa kusaidiwa. Yaani hata kama unapata leo cheo, basi cheo chako kiwe cha kusaidiwa. Hii inatuvunja moyo sana. Leo mswada wa vyama vya siasa upo bungeni, unamaliziwa, umetajwa kwa mara ya pili. Sheria ya vyama vya siasa namba 258 wamerekebisha, imerekebishwa, lakini hahitaji mtu mwenye ulemavu. Tena kwa bahati, kwa sababu nikisema hata kwa bahati mbaya sijui inakuwaje, lakini kwa bahati isiyokuwa mzuri, sheria zote zilizoenda kule 3 kwa 4 hakuna sehemu inamtaja mtu mwenye ulemavu. Sio sheria ya vyama vya siasa, sio sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio sheria ya uchaguzi. Yote ipo kimya. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba watu wenye ulemavu kwa nchi ya Tanzania hatujarasimishwa, yani hatutambuliki kwenye mfumo wa kidemokrasia na wa kisiasa. Hatuwezi kukaa kimya. Kuna msemo unasemwa, huwezi kuondoa umaskini wako kwa kumsifia tajiri. Yaani leo ukae unamsifia tajiri, bwana Lai ana hela sana, basi wewe huku umaskini unakuondoka. Hiyo sio kweli. Na sisi kama watu wenye ulemavu tuna haki sasa ya kuongea kwamba siasa na ni mfumo wa siasa, mfumo wa kidemokrasia hauna uwanja mpana kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu kwenye katiba ya mwaka 77 1977 bado tunategemea kile kifungu cha kusema binadamu wote wana haki sawa, binadamu wote ni sawa. Yaani tumewekwa kwenye package. Basi tukawa tunategemea sasa kupitia huu mswada, kupitia marekebisho ya katiba ya sheria mbalimbali, basi tutatajwa. Lakini kwa bahati mbaya hatujatajwa. Lakini tulipotoka sio haba sana, kwa sababu kama nilivyosema leo mimi Ndonge nipo kwenye chama cha siasa na wengine wengi najua wapo kwenye vyama vya siasa, lakini uwigo sio mpana, uwigo bado ni mchache sana, kwamba tunahitaji sasa kila chama kiwepo hilo dawati maalum la watu wenye ulemavu. Tusingependa kuona tunaitwa serikalini, na hapa nipende sana kumpongeza kidogo, kumpongeza na kumshukuru rafiki yangu Mutungi kwa sababu huwa anatuita kwenye vikao vya wadau, na hapo ndo tatizo vile vile tunaliona kwamba Tunaitwa kwenye vikao vya wadau, ikisema bwana aje mwenyekiti wa dawati la watu wenye ulemavu. Wapo vyama anaweza akabadilisha, leo kamuona huyu, kesho kutwa huyu. Manake unapata picha. Sisi kama wanasiasa wenye ulemavu tupo kwenye tasnia, tunawaona kuna ugeni. Tuna ugeni kwa sababu kama nilivyosema mimi nipo zaidi ya miaka 20, 30, 20 sasa. Kwa hiyo wanasiasa wenye ulemavu hususan wa hata hapa Dar es Salaam na nje wa Dar es Salaam na wafahamu. Kwa hiyo tunapopata sasa hiyo fursa, tunaona watu wanaanza kuokoteza okoteza, hilo jambo tusingelipenda liendelee. Tunapenda kuona sasa kila mtu apeleke kwa msajili, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu, katibu na ule mfumo mzima wa uongozi, kwa sababu nimekuwa hata mimi kama kiongozi wa watu wenye ulemavu hata kupitia vyama vingine, ikitokea mwaliko simu zinakuwa nyingi, simu zinakuwa nyingi, wanasema sisi tulokuwepo hatutakiwi, wanaotakiwa watu wengine wageni. Angalia kiongozi Ndonge, mimi siji ndo hivi, mimi hivi, mtu anaamua kujieleza kweli kweli, lakini mwisho wa siku kweli ukifika kwenye uwanja umuoni, na inawezekana ukaenda hata yule wajuzi usimuone ukamuona mwingine. Hii yote inaashiria kwamba wigo wa watu wenye ulemavu wa kufanya siasa kwenye mfumo huu kuanzia wa kiserikali hadi wa kivyama bado hujakaa vizuri, unatakiwa tuuweke vizuri. Na mfano muje AFP, muje chama cha wakulima, jinsi gani tumeunda na jinsi gani tumeweka na jinsi gani tunawafikia watu wenye ulemavu. Hata chaguzi zilizopita Songea si tumeweka watu wenye ulemavu wawili, Mtiangi Mbole tumemweka dada mwenye ulemavu kuwa diwani katika watu watano, yeye kashika namba 2. Baada aliyeshinda wa CCM yeye namba 2. Lakini leo tumeenda tena Mfaranyaki kule, wakati ule ule tumeenda Mfaranyaki katika vyama 7 wa kwetu kachukua namba 3. Kwa hiyo hiyo yote ni imani yetu kama chama na imani yao walionipa mimi kama viongozi wa chama kwenye dawati langu, na tulikishakubaliana kabisa tunakwenda katika chaguzi mbalimbali, lakini makundi maalumu ni muhimu kuwepo, na mimi mwenyewe ananipaga hiyo ngazi ya kwenda kusimamia kuona wanashiriki watu wenye ulemavu. Sasa natoa wito, tunaamini hata chama tawala hilo jambo alipo na vyama vingine vingi mbalimbali, fursa pana ipo, tuje tujifunze kwenye chama chetu na mwisho wa siku tufikie malengo. Na hili jambo tutaendelea kuwa tunalisema kila siku, tutakuwa tunaendelea kufanya follow up na kuangalia kama watu wenye ulemavu wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaendelea. Kwa hiyo rai yangu kama ninavyosema, bi mkubwa anavyosema na yeye, kama tunakosoa lazima tutoe na mwelekeo, nini kifanyike. Kifanyike ndio hicho tu kwamba upande wa serikali ipo haja sasa, hawajachelewa kuwatambua watu wenye ulemavu na kuwawekea mifumo rasmi kupitia maeneo yao, taasisi zao mbalimbali zikiwemo za kisiasa kama tume pale kwa msajili, kwenye mabaraza mbalimbali, lazima uwekwe mfumo rasmi wa kuwatambua wanasiasa wenye ulemavu. Lakini vile vile lazima sasa hayo mahitaji yaonekane, mahitaji maalum tunapokwenda site yaonekane kidogo, tuwekewe ile pozi kwamba kama tutashindanishwa na watu ambao hawana mahitaji maalumu, sisi maana yake gharama yetu kubwa. Na mnaweza mkaona kama mtaki ili eneo la kutusaidia, basi kama jimbo la manispaa mbunge anataka atumie milioni 70, basi sisi watu wenye ulemavu mturuhusu tutumie mara mbili yake, sababu tuna wasaidizi na nini na kadhalika. Kwa hiyo gharama zetu ni kubwa sana, lakini hata hizo gharama tunazozifanya kushinda kwetu ni uchache, kwa sababu ya kutokana na jinsi ambavyo uwanja ulivyowekwa, uwanja wa kisiasa, jinsi ambavyo tunatambulika kwenye siasa, jinsi ambavyo tumesaulika. Hiyo yote inatupa sisi kuwa changamoto kubwa ya kufanya siasa katika vyama mbalimbali. Na ndio maana narudia tena, utakuja kuwaona watu wengi sana wapo kwenye chama tawala wanaamini watu wenye ulemavu wakiwa huko mazingira ni mepesi zaidi, lakini hakuna uwepesi wote, kwa sababu jinsi unapokwenda kwenye siasa, siasa ni kipaji, lakini siasa ni kujiamini.
Na tunashukuru wananchi sasa wanatuamini, na kama nilivyosema, narudia tena, hata katika hiyo tunaita wenyewe mapendekezo ya kikosi kazi kwenye sehemu ya wadau wamependekeza kabisa kwamba tunatakiwa sheria mbalimbali zibadilishwe, zifanye fursa sasa ya watu wenye ulemavu kufika kwenye ngazi ya kisiasa, kufika kwenye ngazi za maamuzi. Tunarudia tena kwamba nchi hii inaongozwa kidemokrasia, viongozi wenye ngazi za maamuzi ya juu ni wanasiasa. Kwa hiyo na sisi tunatamani siku moja nchi hii tuwepo wanasiasa wakubwa sana, viongozi wakubwa kwenye ngazi ya maamuzi, watu wenye ulemavu. Kwa kuyasema haya, asanteni sana. Lakini hili somo tutakuwa tunaliendelea mwendelezo, tutakuwa hewani kila Alhamisi kupitia Mamboleo TV na Rai TV. Asanteni sana.